Uaminifu wake unadumu vizazi na vizazi. Ongeza tena makofi kwa Bwana Yesu. Ninakusalimu kwa jina la Yesu. Siku ya leo ni siku nyingine njema sana ambayo Mungu ameifanya ili tuendelee kumtegemea yeye, kumwamini yeye, kumfuata yeye, kwa maana yeye ni wa kuaminiwa daima, yeye ni wa kuaminiwa daima, yeye ni wa kufuatwa daima. Na kama tungekuwa na Mungu mwingine tungemfuata, lakini kwa sababu ya uaminifu wake tunamfuata yeye daima. Haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya somo letu ambalo tunaendelea nalo, kumpiga adui wa msalaba. Na ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya mchungaji wetu, Mchungaji Paulo, ambaye alitufundisha Jumatatu. Hebu tumpigie Mungu makofi kwa ajili yake. Lakini pia na mchungaji wetu, Mchungaji Saganda, aliyetufundisha siku ya Jumatano. Hebu ongeza makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Unapokuwa na hazina ya walimu kwenye nyumba ya Mungu ni baraka kubwa. Amen. Kwa hiyo leo nataka niendelee kujenga kwenye msingi ule ambao tuliuweka Jumapili. Mwalimu Paulo akaongeza tofali pale na mchungaji Saganda na yeye akajenga, na mimi nataka niendelee kujenga pale. Nilikwambia adui wa msalaba tutaendelea kumpiga mpaka turidhike ya kwamba adui huyo amepigwa na ameyeyuka kabisa. Amen. Ukianza kumpiga adui yako alafu ukamsaza kidogo, wale maadui unaowaacha baadaye watakuwa maadui wa watoto wako, na hauna uhakika kama watoto wako watakuwa na nguvu za kiroho, watakuwa na imani na bidii ya kumtafuta Mungu kama ulionayo wewe. Kwa hiyo leo kama unapata nafasi ya kumpiga adui, hakikisha ya kwamba unampiga adui na kumwangamiza. Usiachie watoto wako adui aliyeshindana na wewe leo. Akiwa huyo adui wa aina yoyote ile. Ukisoma Biblia utakuja kugundua ya kwamba yule Mwagagi aliyeachwa na Sauli bila kuuawa ndiye aliyekuja kugeuka, wajukuu zake ndio waliokuwa adui wa Israeli wakati wa Esther na Mordekai. Biblia inamuita Haman Mwagagi, akiwa babu yake ni Mwagagi ambaye alikuwa ameagizwa auawe na Sauli. Sauli akamwacha kwa sababu zake tu. Mwagagi huyo aliyekuwa adui wa Israeli ameachwa na Sauli. Sauli akaadhibiwa kwa sababu ya kumwacha Mwagagi, na Mwagagi huyo akaja kuzaa watoto akina Haman ambao ndio waliokuwa adui wa akina Mordekai na Esther, watu wa ngomeni Shushani. Shushani ngomeni. Wamekuja kugeuka adui wa wajukuu ambao hata historia hawajui. Lakini jambo la kumshukuru Mungu, Mungu anabaki wa kuaminiwa. Akiapa ya kwamba nimeapa nitakuwa na vita na kabila fulani, ile vita haiishi. Atakuja tu kuwainua watu ili wapigane hiyo vita. Hebu waza, kulikuwa na vita mbinguni, yule joka akapigana na Mikaeli, na Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka yule mkubwa akatupa duniani. Huyo joka tunapambana naye mpaka sasa hivi, kwa sababu Mungu akiamua kuna vita, hiyo vita itaendelea tu mpaka siku itakapoisha, na vita hiyo itaisha siku yule joka atakapotupwa kwenye shimo la moto, siku ambayo dunia itakusanywa pamoja na vitu vyake vyote ikatupwa kwenye shimo la moto. Ndio maana nikakwambia sasa leo katika kuangalia adui wa msalaba ni lazima tujichungulie na sisi wana wa Mungu, kwa sababu inawezekana uko mtu hapa unampiga adui wa msalaba, kumbe unajibomoa we mwenyewe. Inawezekana kuna wenzetu ambao ni wenzetu kabisa tulikuwa nao, Lakini leo ukiwa unawapiga adui wa msalaba bila kuwataja criteria zao, na wenyewe wanaingia mle ndani. Kuna watu ambao wana madhabahu leo, uliwaza ya kwamba ni watumishi wa Mungu, lakini kumbe ni adui wa msalaba. Walishakata kona kule mbele, walikuwa wanaenda vizuri, lakini wakafika mahali wakakata kona, wakageuka kuwa maadui wa msalaba. Sasa hao lazima tuangalie namna ya kuwapiga. Nikakwambia kama ukigundua ya kwamba kuna mtumishi wa Mungu ana madhabahu kama hii na unahisi kabisa ni adui wa msalaba, huyo wala usishughulike naye sana. Tushughulike sisi na adui wa msalaba, wale waliokuwepo kwetu wakatoka kwetu, wale ambao tuna uwezo na tumepewa mamlaka juu yao. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu wakiamua kugeuka adui wa msalaba baada ya kuitwa na Mungu, Mungu anajua namna ya kudili nao. Mungu ana namna ya kuongea nao. Mungu anamchagua Musa aongoze wana wa Israeli. Amewatoa kutoka Misri, amewavusha bahari ya Shamu, amewavusha jangwani, amewavusha kwenye nyoka wa moto, amefika nchi ya ahadi iko pale. Mungu akamwambia Musa, wakati wako wa kurudi nyumbani umefika. Njoo huku kwenye nchi ya ahadi utaenda. Musa anamwambia imekuwaje? Mungu anamwambia kwa habari ya maji ya kwenye mwamba hukunipa utukufu. Kwa habari ya maji ya kwenye mwamba ulijitwalia we mwenyewe utukufu, na kwa sababu hiyo nchi ya ahadi kapande kwenye mlima pale uitazame ujue ya kwamba nchi ya ahadi ipo kabisa, lakini hautaingia. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ana namna ya kudili na wale aliowaita baadaye njiani wakapindapinda. Haleluya. Sasa mimi nataka niongee na mtu ambaye kama uko hapo unasikia neno hili litakurudisha kwenye mstari na kukurejesha. Kama utaangalia kwenye video hii litakusaidia. Kwa hiyo naongea na wewe, naongea pia na wale ambao wako online na ambao wataangalia kesho, kesho kutwa na siku nyingine zijazo. Kwa hiyo hebu nenda na mimi kwenye kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 4 niongee na wewe kutokea pale. Kitabu cha Timotheo wa pili ile sura ya 4, tuanzie ule mstari wa 9. Neno la Mungu linasema, jitahidi kuja kwangu upesi, maana Dema aliniacha akiupenda ulimwengu huu wa sasa, akasafiri kwenda Tesalonike. Kreske amekwenda Galatia, Tito amekwenda Dalmatia. Luka peke yake yupo hapa pamoja nami. Umtoe Marko umlete pamoja nawe, maana ananifaa kwa utumishi. Lakini Tikiko nilimpeleka Efeso. Anaendelea kutoa maelezo mengine pale na lilo jeo nililoliacha. Anaendelea mstari wa 15 anasema, mstari wa 14, Iskanda mfua shaba alionyesha ubaya mwingi kwangu, Bwana atamlipa sawasawa na matendo yake. Nawe ujihadhari na huyo, kwa sababu aliyapinga sana maneno yetu. Katika jawabu langu la kwanza, hakuna mtu aliyesimama upande wangu, bali wote waliniacha. Naomba wasihesabiwe hatia kwa jambo hilo. Lakini Bwana alisimama pamoja nami akanitia nguvu, ili kwa kazi yangu ule ujumbe utangazwe kwa utimilifu, hata wasikie mataifa yote, nami nikaokolewa katika kinywa cha simba. Bwana ataniokoa na kila neno baya na kunihifadhi hata nifike ufalme wake wa mbinguni. Utukufu una yeye milele. Amina. Amen. Jumatano wakati mchungaji wangu Mchungaji Saganda amenikaribisha, nilikwambia ni wakati umefika sasa Mungu anataka kurejesha utukufu wake katika kanisa. Na akitaka kurejesha utukufu wake katika kanisa, anaanza na mtu mmoja mmoja. Eti maandiko yanasema kupitia Timotheo ya kwamba Paulo anawaambia ya kwamba kuna watu tulikuwa nao kwa asili wameitwa na Mungu, lakini kwa sababu wameipenda dunia hii ya sasa, wameupenda ulimwengu, wameondoka wakaenda walikojipangia wenyewe. Anasema Dema, Biblia ya Kiingereza inamuita Demas, anasema ameondoka ameenda zake Tesalonike. Na Tesalonike sio kwamba ameenda kuifanya kazi ya Mungu. Hata kama machoni pa watu wanaomuona wanamuona kana kwamba ameenda kuifanya kazi ya Mungu, lakini kilichompeleka kule ni kuipenda dunia. Kilichompeleka kule, kinachomfanya atoke hapa kwetu aende mahala pengine, sio kwa sababu ya wito alionao ndani, sio kwa sababu ameisikia sauti ya Mungu ikimwambia nenda Tesalonike, sio kwa sababu anasikia sauti ya Mungu ikimwambia nenda kahubiri kule. Anaenda kwa sababu kulingana na undani wake wa kuipenda dunia, anawaza nikienda kule watanisikia, nikienda kule hata kama nikijifanya kwamba nimetumwa na Mungu, kule ni rahisi kufanikiwa, kule ni rahisi kufanya mimi mambo yangu, alafu mle nje kwa nje nikaipainti hiyo kazi ninayokwenda kuifanya kana kwamba ni kazi ya Kristo. Lakini Paulo anasema ameniacha peke yangu hapa, tumebaki watu wawili tu. Unawaza kama ni kanisa lilikuwa lina akina Dema, lina akina Tito, lina akina nani, wote wako pale. Dema kasubiria Tito alipokuwa ametumwa, kwa sababu Biblia inasema yeye Tito nimemtuma, ametumwa mahali. Dema na yeye akaona nijichagulie pa kwenda. Nataka niongee na watumishi wa Mungu jioni ya leo ya kwamba kuitwa na Mungu haujipangii tu kwenda. Kwa nini? Kwa sababu kule unakokwenda utakapokutana na maadui wa msalaba, Mungu hatakutetea. Paulo anaweka historia, anasema hata wakati nilipotuma mimi niliyoyaongea hamkunielewa, lakini Mungu alinitetea. Kwa kumbe kwenye huduma ya Paulo kulikuwa kuna wakati ambako alikuwa anasema watu hawamwelewi. Ameenda sehemu akakutana na jamaa mmoja anaitwa mfua shaba. Kazi yake ni kutengeneza vyombo vya shaba, anafua shaba huyu mtu. Biblia inasema huyo jamaa alipomwona Paulo akaanza kumwongelea maneno magumu. Kwa hiyo kumbe kama mtu wa Mungu usitegemee ya kwamba ukianza jambo litakwenda kwa urahisi. Usitegemee ya kwamba pale ulipo kila mtu atakusemea mema kama umesimama umenyooka na Kristo. Usitegemee kama wewe ni msema ukweli ya kwamba kila mtu atakuwa anakufurahia na kukupigia makofi ya kwamba asante dada umesema ukweli, asante baba wewe ni msema kweli. Hapana, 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 haiko hivyo. Paulo anasema alipofika akaanza kulinena neno la Kristo, alipoanza kusema ukweli, kuna watu mle ndani walikuwa wanafaidika na mambo yao, wanafaidika na yale wanayoyafanya. Kwa hiyo Paulo akiwa anaongea, mtu anaanza kuangalia faida zake, anaanza kumpinga. Paulo anasema mfua shaba yule alimpinga. Ngoja nikusomee tena hilo andiko. Haleluya. Kama kuna mtu ananifuatilia sema amen. Kwa hiyo kama mtu wa Mungu, upinzani upo tu. Upinzani upo, ndio maana nikakwambia tunapokuwa tunaongelea adui wa msalaba, ninaongea adui wa watu wa Mungu 100%. Kwa sababu ukimwona mtu anakuinukia anakupinga sana, usiwaze tu anakupinga kwa sababu ya kipato, usiwaze ya kwamba anakuonea tu wivu. Ni kwa sababu nyuma ya Mkristo kuna msalaba ambao Yesu aliuangikwa pale. Nyuma ya Mkristo kuna baraka ambayo inatokana na msalaba. Nyuma ya Mkristo kuna msamaha wa dhambi unaotokana na msalaba. Nyuma ya Mkristo kuna laana iliyovunjwa, imevunjwa kwa sababu ya msalaba. Kwa hiyo unapoanza kuinuka, watu wengine wakikuangalia wanakuona tofauti, wanawaza huyu utofauti wake unatokana na nini? Kwa hiyo wakiwa wanakupinga, Wanakipinga kile kilichosababisha uwe tofauti. Wanakipinga kile kilichokusababisha uwe mkweli. Wanakipinga kile kilichokusababisha uwe umenyooka. Wanakipinga kile kinachokusababisha angalau usimwogope mtu. Wanakipinga kile kinachokusababisha ufanikiwe. Wanakipinga kile ambacho kinakutofautisha wao na wewe. Wao wakiwa wanaishi kwenye laana, wewe unaishi kwenye baraka. Lazima wale waliolaaniwa hawawezi hata siku moja, hawawezi wakampenda mtu aliyebarikiwa. Lakini baraka za mtu wa Mungu ziko zinatokana na msalaba. Anasema, je, ni namna gani yeye Yesu aliyekuwa tajiri, aliyekuwa na vitu vyote, alivyofanyika maskini ili kwa umaskini wake sisi tuwe matajiri. Lakini umaskini ule umetokea wapi? Msalabani. Kwa hiyo unaponiona mimi huwezi kunitenganisha na msalaba. Unapouona ujumbe wangu hauwezi ukatenganisha maneno yangu na msalaba wa Yesu. Kwa sababu Paulo anasema kama Yesu hakufufuka, alikuwa analeta component ya ufufuo kwenye kazi iliyofanyika kwenye msalaba. Kwa sababu kama hakuna kazi ya msalaba, hakuna ufufuo wa wafu. Kama hakuna damu iliyomwagika msalabani, hakuna utakaso wa dhambi. Ndio maana anasema kwenye kile kitabu cha Waebrania, katika Torati karibia vitu vyote utakaswa kwa damu, na pasipo damu kumwagika hakuna ondoleo. Alikuwa anataka amaanishe nini? Ya kwamba kwenye Torati kule ilikuwa inamwagika damu, lakini ile damu inamwagika leo, ikishamwagika hapo dhambi hiyo imesamehewa. Ukifanya dhambi nyingine kesho, inabidi damu nyingine imwagike. Ukifanya nyingine kesho kutwa, damu nyingine imwagike. Ukifanya tena mtondogoo, kwa sababu mwanadamu anasema ya kwamba tukisema hatuna dhambi tutajidanganya wenyewe na kweli haimo ndani yetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu, alikuwa anamaanisha sasa ya kwamba mtu wa Mungu anaweza akakosea, lakini kuishi kwake ni kwa kuungama ungama. Sasa kwenye Agano la Kale, ili uungame ni lazima damu imwagike. Haleluya. Lakini kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 2 anasema, watoto wangu wadogo nimewaandikia haya ya kwamba mtu asitende dhambi. Lakini hakuishia pale, kwa sababu alikuwa anajua ukimwona mwanadamu amefika kwenye level hatendi kabisa dhambi, ina maana amefanana na Mungu. Labda uwe umeshahama kwenye hii dunia, uwe umehama kwenye mwili. Hebu nikwambie jambo, hata kama shetani asingekuwepo, hata kama shetani asingekuwepo, maadamu upo kwenye mwili, dhambi ungefanya tu. Haleluya. Yaani hata kama shetani hayupo, kwa sababu maadui huwa wapo watatu, na adui mkubwa kabisa wa kwanza ni mwili wa mwanadamu, yaani mwili wako tu. Yaani shetani hayupo duniani, wewe uko kwenye mwili, kuna mambo tu utakosea hata kama shetani hayupo. Lakini wa pili, adui wa pili mkubwa ni dunia, kuipenda dunia. Ndio maana maandiko yanasema, je, amjui ya kwamba kuipenda dunia ni uadui na Mungu? Kwa hiyo huyo ndiye adui wa pili wa mtu. Shetani anakuja watatu baadaye. Ndio maana kuna vitu vingine watu wanafanya, wanamsingizia shetani. Shetani naye anashtuka, anasema, hey, hata hilo amenisingizia mimi. Hakuwepo, mwili tu. Haleluya. Kuna watu wapo sehemu wana kawivu kao, yaani kale kawivu kanatokana na mwili tu. Watakushambulia hata kama shetani asingekuwepo, yaani wangekushambulia tu. Kwa sababu ni nini? Yaani yuko kwenye mwili, anaipenda dunia, wewe na yeye mko tofauti. Hiyo vita ya roho na mwili haijawahi kuisha. Anasema the spirit and my flesh are in constant battles. Vita endelevu isiyoisha. Kwa mwisho wa siku unajikuta mtu wa kimwili, yakija majaribu ya aina yoyote anashindwa. Demas akaamua, ngoja niende zangu, Na sababu ni kuipenda dunia ya sasa, kupenda dunia na mambo yake, kupenda yale yaliyoko duniani. Anaangalia ni wapi naweza nikawadanganya danganya nikapata hela, ni wapi naweza nikaenda nikakaa nikafanya mambo yangu bila kufuatiliwa na baba yangu wa kiroho. Kwa hiyo leo tukiwa tunaomba, jambo mojawapo kubwa kabisa na kumwomba Mungu ni kwamba Mungu, tunaomba utusaidie kuipenda dunia hii ya sasa, ni uadui dhidi yako. Ninaomba leo unipe nguvu ya kumshinda adui huyo. Na alipokuwa anaongea Paulo, inaonekana kabisa akina Dema hawa ni vijana walikuwepo kanisani. Amewafundisha kuambatana, amewafundisha neno la Mungu. Wamefika mahali walitakiwa kuwa sasa wao ndio walimu. Dema anaamua kuondoka zake. Wakati huyu Dema anaondoka, huku nyuma kuna Iskanda mfua shaba, naye anatuma mashambulizi, anamsema mtumishi wa Mungu vibaya, anamshambulia kwa matusi, anampeleka mahakamani. Biblia inasema amefika mahali Paulo akajikuta yuko tu peke yake. Anasema hata kwenye maneno aliyokuwa anaongea, wale waliokuwa wanasikiliza hata hawamsupport. Amebaki peke yake. Anahubiri, anawaza, leo nimehubiri kwa nguvu, lakini wale waliomsikiliza washirika wake na wenyewe hawamuelewi. Anafika mahali anasema nimebaki tu peke yangu. Lakini mwisho ana conclude vizuri. Anasema pamoja na kwamba alibaki peke yake, Mungu hakumwacha. Mimi nataka nikwambie jambo, sema eh. Kama unaliamini jambo na umeshawishika kwenye moyo wako ya kwamba jambo hili ni la kimungu, lisimamie jambo hilo na Mungu hawezi kukuacha. Amen. Hata kama kuna watu 1000 wamekuzunguka wanakupinga, we lisimamie tu. Lisimamie kwa bidii kabisa, kwa nguvu zako zote. Yaani unapoamini ya kwamba jambo hili ni la kimungu, ndani umeshawishika, lisimamie jambo hilo, lazima litakamilika, litakufikisha kule mwisho. Na hilo ndilo linalowatofautisha watu wa Mungu. Don't compromise. Don't compromise. Usichanganye changanye. Usichanganye changanye. By the way, niongee na vijana. Huwa kuna dunia ya sasa na ulimwengu wa sasa, lakini wokovu wa kisasa hakuna. Sio kuna mtu ananisikia? Ya kwamba dunia ya sasa ipo na ulimwengu wa sasa upo na vijana wa sasa wapo, ila wokovu msalaba miaka 2000 iliyopita, wokovu neno, wokovu wa kisasa hakuna. Ndio maana sasa Dema, hebu waza, wakati kitabu cha Timotheo kinaandikwa ni miaka mingi imepita, si ndio? Wakati huo kulikuwepo na dunia ya sasa, na Dema ameichagua akamwacha, akaacha Injili. Amechagua hiyo akaacha kanisa. Amechagua hiyo akamwacha Paulo. Tangu ilivyoandikwa, dunia inaendelea kuwa ulimwengu wa kisasa na dunia ya sasa tangu wakati ule mpaka saa hizi. Lakini msalaba is the same. The blood of Jesus is the same. The redemption is the same. The glory of God remains the same. Unaelewa eh? Ya kwamba hata kama dunia inabadilika, yeye Mungu ni yule jana, leo, kesho na hata milele. Kwake hakuna kivuli cha kugeuka geuka. Kwa kama kuna jambo lolote amelisema linabaki hivyo. Unaweza ukawa na edit neno la Mungu ndani, ukalitafutia tafsiri unayotaka, lakini hautalibadilisha kutoka kwenye kinywa cha Mungu. Haleluya.
Kama umekaa na kijana, msichana au mvulana, mwambie kuipenda dunia ni kuwa adui wa Mungu. Unamwogopa, mbona unanong'ona? Mwambie tena kwa sauti, kuipenda dunia ni kuwa adui wa Mungu. Yaani ukishaona tu ya kwamba unatamani kurudi kule duniani, ujue unachokitengeneza ni kuwa adui wa Mungu. Na adui wa Mungu ndiye adui wa msalaba, nilikwambia. Mstari wa 17 Paulo anasema, lakini Bwana alisimama pamoja nami, akanitia nguvu, ili kwa kazi yangu ule ujumbe utangazwe kwa utimilifu, hata wasikie mataifa yote. Anasema nami nikaokolewa katika kinywa cha simba. Ukisikia mtu anasema ameokolewa katika kinywa cha simba, anamaanisha ya kwamba watu wengi huwaga wanawaza ni kutolewa kwenye kinywa cha simba, sasa simba anataka kummeza. Alikuwa anamaanisha nikaokolewa kwenye hatari ambazo zingeniangamiza. Jambo lolote lile linapofananishwa na kinywa cha simba, yaani uko tayari kuliwa, umeshaingia kinywani, kilichobaki ni kutafunwa. Lakini kwa namna ya kimungu, Mungu akamtoa pale. Hii inanifundisha fundisho kubwa ya kwamba mtu wa Mungu hata kama ukimwona kana kwamba anaharibikiwa, usije ukawaza ya kwamba ndio ameishia pale. Mtu wa Mungu hata kama utaanguka, usibaki pale. Kinachotakiwa ni kuinuka na kusonga mbele. Ndiyo maana kama mtu wa Mungu unatakiwa ukimbie mbio na kukimbiza wokovu wako. Ukishindwa kukimbia mbio, basi angalau huo unatembea, usibaki pale. Ukiona kabisa huwezi kutembea, umezidiwa, basi utambae angalau. Ndio maana Daudi akiwa amekata tamaa sana, akatokea mtu akamwambia Daudi, twende nyumbani kwa Bwana. Akasema nalifurahi walivyoniambia na twende nyumbani kwa Bwana. Why? Kwa sababu kuna wakati nguvu zako za ndani hazitoshi, mwili umechoka, umepigwa kila upande, adui zako wanawaza tumemmaliza. Lakini jioni ya leo nimetumwa kutoka mbinguni nikwambie, adui zako hawawezi kummaliza mtu anayemtegemea Mungu. Hawawezi kummaliza, hawawezi kumaliza mtu ambaye anaongea kweli ya Mungu. Hawezi kummaliza mtu ambaye lengo lake na nia yake ni kwamba dunia hii yote ijue kweli ya Mungu. Hawezi kummaliza ambaye mtu yule ambaye anatamani utukufu wa Mungu uonekane tena katika kanisa. Mtu yule ambaye anatamani watu wakiingia mahali hapa wamwone Mungu katika uponyaji, wamwone Mungu katika familia zao, wamwone Mungu kwenye biashara zao. Huwezi kummaliza huyo mtu. Ukiwaza ya kwamba umemmaliza, ndiyo pale Mungu atakapoinuka atamsimamisha tena. Na jioni ya leo ni jioni ya kutangaza kwenye ulimwengu wa roho ya kwamba usifurahi, ye adui yangu, nijapoanguka mimi nitainuka tena, nijapoanguka mara saba nitainuka tena, nijapoanguka tena na tena nitainuka tena. Na wewe utainuka tena kwa jina la Yesu, utainuka tena kwa jina la Yesu. Usifurahi, usifurahi, usifurahi ye adui yangu, usifurahi ye adui yangu. Ninapoonekana kwamba ninarudi nyuma, usifurahi adui yangu. Ninapoonekana kama nimejawa na hofu, usifurahi ye adui yangu. Nijapoonekana kana kwamba hatua zangu zimekwama, ndio Mungu yuko pale ananifinyanga, ananitengeneza, kwa sababu mimi ninao ujumbe ambao unataka uende dunia yote, ambao unataka usikike kwa mataifa yote, ambao unataka usikike hata wale walioipenda dunia ya sasa wasikie ujumbe huu, waseme Mungu anakuita, Mungu anataka kukurejesha, Mungu anataka alete urejesho kwenye kanisa, ambao urejesho huo utakuwa halisi sana. Urejesho huo utaambatana na miujiza ambayo mtu hajawahi kuiona, utaambatana.
Paulo anasema nilipokuja kwenu nikaongea na ninyi, si kuongea maneno ya ushawishi wa akili za wanadamu, bali nililihubiri neno katika nguvu na katika uweza, katika Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye anawaza ya kwamba tutaishia hapa, anajidanganya. Kuna miujiza ambayo Mungu anakwenda kufanya, itageuza dunia. Paulo anasema walipokuwa wanampinga, Bwana akasimama akamsaidia. Na mimi jioni ya leo nataka nikuombee, Bwana asimame akusaidie. Hata siku moja usikubali kuamini moyoni mwako au kuwaza akilini mwako ya kwamba eti Bwana ameniacha kwa sababu vita imekuwa kali. Wewe hautakuwa wa kwanza, hautakuwa wa pili, hautakuwa wa mwisho. Mitume karibia wote, mitume wa Yesu Kristo ambao walitembea na Yesu, wakala naye, wakanywa naye, wengine wakaegema kifuani mwake. Karibia wote walipigwa mawe, wengine walichanwa chanwa kwa misumari, wengine wakachemshwa kwenye moto, wengine wakauawa vifo vya kutisha. Lakini wale ambao walikuwa wameagizwa ya kwamba hawatakufa mpaka wamuone Yesu katika utukufu wake, alikuwepo mmojawapo Yohana, akiwa kwenye kisiwa cha Patmo, akiwa ameachwa ili kufa, akiwa wamempiga sana, wakiwa wamemtesa sana, wakiwa wamemtelekeza sana, akaisikia sauti akiwa karibia na kufa, akaanza kusikia sauti, anasikia sauti. Baadaye akainua macho yake akamwona Yesu katika utukufu wake, ya kwamba kumbe kuna wakati mwingine mateso yanakuja kwa ajili ya kuleta ufunuo. Mateso yanakuja kwa ajili ya kukimbilia msalaba. Mateso yanakuja ili uanze kutafuta, je, niliye naye, walionizunguka, je, hawa sio maadui wa msalaba? Ukigundua ni maadui wa msalaba, unakimbia mbio, unakimbilia kwenye msalaba wa Yesu. Usidanganyike na maneno, usidanganyike na majina yao. Mtu anaweza akajiita jina zuri, lakini ni adui wa msalaba. Anaweza akawa anahubiri vizuri, adui wa msalaba. Akina Dema walikuwa pamoja na Paulo, wameamua kwenda zao Thesalonike. Wanakwenda kufanya nini huko? Paulo hana interest sana, anasema niletee na Marko. Kumbe Mungu anayo akiba ya watu wengine ambayo mmoja akikimbilia kule akaamua kugeuka adui ya msalaba, Mungu ataleta wengine, ataleta akina Timotheo, ataleta akina Marko, ataleta akina Tito. Lakini kazi ya msalaba lazima isonge mbele. Kazi ya Kristo lazima isonge mbele. Msalaba lazima ubebwe. Kama msalaba ni mzito, bado tutaubeba hivyo hivyo, kwa maana Bwana wetu mwanzilishi wa imani yetu alikuwa ndiye wa kwanza kuubeba msalaba. Alipokuwa ameubeba, baadaye katokea Matia akaumbeba ule msalaba, akamsaidia Yesu. Ulipofika msalaba Kalvari, Yesu akasema, kwa kupigwa kwangu ninyi mmepona, niacheni niende mwenyewe msalabani. Akakwea msalaba wa Kalvari, akapigwa, na ilipofika saa 9 akasema imekwisha. Shetani akawaza, mpaka Yesu amesema imekwisha, amekwisha. Hapana, hakuwa anamaanisha kwamba yeye amekwisha. Alikuwa anamaanisha tabu za watoto hawa zimekwisha, magonjwa yao yamekwisha, kuonewa kumekwisha, umaskini umekwisha, kuwa chini kumekwisha. Wanatakiwa wainuliwe wapande juu. Na mimi jioni ya leo hii ni sauti ya mtu aliyaye kutoka mbinguni ya kwamba matatizo yako sasa, tunakwenda kwenye kipindi ambacho utapata raha. Tunakwenda kwenye kipindi ambacho utapata furaha. Tunakwenda kwenye kipindi ambako machozi yako yatakoma. Tunakwenda kwenye kipindi ambako madeni yako yatalipwa kwa njia ya ajabu. Tunakwenda kwenye kipindi ambako neno lako litakuwa na thamani. Tunakwenda kwenye kipindi ambako Mungu atakuwa anajidhihirisha katikati ya watu. Lakini mpaka tufike mahali kama watu wa Mungu tuanze kuiona hiyo ni dunia, na Ukiona dunia useme hiyo ni dunia. Tuanze kuwaona maadui wa msalaba. Ukiwaona useme huyo ni adui wa msalaba. Alafu ukianza kuomba unaomba rakabasoreboshete ikarabasando rabashata. Usiache kuwataja. Nikakwambia kama kuna mtu yoyote ambaye anashindana na wewe, mbadilishie jina, muite tu adui wa msalaba. Ukishamuita adui wa msalaba, unamaanisha huyo ni adui wa wokovu wako, huyo ni adui wa Mungu wako, huyo ni adui wa utakatifu wako, huyo ni adui wa maombi yako, huyo ni adui wa mafanikio yako, huyo ni adui wa afya yako, huyo ni adui wa familia yako. Haleluya. Hatua ya kwanza ya kurejesha utukufu wa Mungu katika kanisa ni kuiona dunia ukasema hiyo ni dunia, na dunia hiyo ni adui wa Mungu. Yaani unapokuwa humu ndani uko salama, ukitoka pale nje. Ndio maana akawaambia huko nje kuna wachawi na majibwa, mbwa wako kule, machawi yako kule. Sasa machawi yatakufurahia? Machawi hayawezi kukufurahia, hawezi kukufurahia eti wewe ni mtu wa Mungu unafanya kazi na waabudu sanamu. Wewe ni mtu wa Mungu, kuna mtu ana kakinyago kake pale. Wewe ni mtu wa Mungu unafanya kazi na mtu amevaa irizi, alafu unawaza eti atakuwa anakufurahia tu. Karibu mtumishi wa Bwana, nikusaidie hiki mtumishi wa Bwana. No, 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 no. Ukimwona mtu yeyote anaenda kwa mganga wa kienyeji, ujue huyo ni adui wa msalaba, na kama unaishi naye unamtenga, unamwambia wewe ni wa dunia, mimi ni wa mbinguni, nalishuka kutoka mbinguni ili ufalme wa giza uangamizwe. Kwa hiyo kwa damu ya mwana kondoo, ewe adui wa msalaba, ninakuagiza kwa damu ya mwana kondoo, moto ukuakie, ninakufukuza. Kama ni wa kutolewa kwenye nafasi, unamtoa kwenye nafasi yake na kumrudisha duniani ambako anastahili kuwa. Ni lazima kama mtu wa Mungu ufike mahali uachane na michanganyo changanyo. Haleluya. Ufike mahali ujue kabisa kuipenda dunia ni kuwa adui wa Mungu na uchore mstari. Draw a line, mstari unaoonekana ya kwamba mpaka wangu ni hapa. Ninyi mna Mungu wenu, mimi nina Mungu wangu. Mimi nina namna yangu ya kuabudu, ninyi mna namna yenu ya kuabudu. Ninyi mna namna yenu ya kuomba, mimi nina namna yangu ya kuomba. Na mipaka hiyo isivukwe. Ambaye anaabudu ng'ombe, mwache aabudu ng'ombe kwa staili yake. Na sisi ambaye tunamwabudu Mungu aliye hai, ambao tunajua thamani ya msalaba, tuache na sisi tumwabudu Mungu wetu. Tuache na sisi tumwabudu kwa staili yetu. Tuache na sisi tumwabudu kwa design ya kwetu. Hiyo ya kwako unayetaka kila mtu afanye, hatutafanya. Kwa maana kama ukiwasha moto, bado Bwana atatuokoa na moto wako. Ndio maana Danieli, Shadrach, Meshach na Abednego wakamwambia Mfalme Nebukadneza, mfalme, kwa habari ya kusujudia miungu yako hatuna sababu ya kujitetea. Hata kama Mungu hatatuokoa, hatutaisujudia miungu yako. Kwa nini? Kwa sababu they know watu wanaomjua Mungu wao watakuwa ni watu hodari, nao watatenda mambo makuu. Kinyume chake ni kwamba watu wasiomjua Mungu wao wanaanza kuhangaika na wengine, wanaanza kuhangaika na staili zetu za kuomba. Wewe hausali humu ndani, staili yetu sisi ya kuita njoo inakuhusu nini? Leave us alone. Tuache. Wewe umechagua kwenda Tesalonike, ishia huko Tesalonike, tuache. Haleluya. Ukiona mtu anakupinga sana, mambo mawili tu: wivu wa kimwili au ndani kuna pepo. Mawili tu, mawili tu. Na kwa mtu yeyote mwenye wivu akikuona tu umebadilisha nguo, anaanza kujisikia vibaya. Unajiuliza, umenunulia? Kama umeshindwa kuvaa wewe, siwache wengine wavae. Lakini mahala penye shetani hata sababu haipo. Yaani kama mtu kameingiwa tu na pepo, kanaanza kuwaza kwa nini wanaita wao njoo.
Kama unataka kujua kwa nini tunaita njoo, uchukuliwe wewe msukule usiku wa leo, alafu baadaye utatutafuta. Uone ukae shimoni kwenye kaburi, tena wakikupeleka wakupeleke makaburini ukae wiki hivi, alafu uone kama ni sawa. Kwa maana watu hao ni watu walioibiwa, wamenaswa katika mashimo. Kwa kuna siku moja mchungaji wetu mmoja alikuwa na kanisa kule Mtwara. Sasa kanisani kama hapa ng'ambo ya barabara, akaja jamaa mmoja akafungua baa hapo. Kwa wakawa wanapiga muziki, alafu saa nyingine ibada inaendelea, wao wanapiga muziki wao. Wakawa wanasumbua sana, wanakunywa bia zao pale. Siku moja mchungaji akawa kanisani anaomba, anaombea washirika wake. Akasema, pepo wachafu, ninawaamuru kwa jina la Yesu, mtoke humu ndani na mzunguke kwenye eneo hili, mkikuta mtu yote ana glasi ya bia mumuingie. Wananchi waliacha bia zao, wengine ndio kwanza zimefunguliwa, wengine wakakimbia kwa miguu wakaacha na magari. Kuanzia siku hiyo baa ikafa. Ikafa kabisa yani. Nini? Kama unatuchokoza, tuna uwezo sisi wa kuamuru. Mtu yote akija ana pepo humu, akitoka tunamwagiza aje kwako. Badala ya kwenda baharini na majangwani, kwa nini asiingie kwa adui wa msalaba akakaa humo ndani? Alafu baadaye adui wa msalaba akija aseme, jamani, mimi ndiye niliyesema hivi na hivi na hivi. Tunamwambia piga magoti, sema Bwana Yesu, naja kwako, niliwatesa watumishi wako, naomba unisamehe. Alafu tunamwambia pepo, toka, katafuta adui mwingine wa msalaba umwingie umlete. Sababu hata pepo ni mtumishi wa Mungu tu. Si nikubadilisha staili tu. Unajua watu wa Mungu, wakati mwingine unateseka kwa sababu kuna vitu hujui. Amen. Kuna kaufahamu fulani hivi kamepungua kwenye kanisa. Kuna kamamlaka nako kamelala tu mle ndani hukatumii. Hebu jiulize tu kama mtu wa Mungu, ni lini uliomba kwenye maombi alafu ukamwambia mtu, ukamkemea kabisa, fumba kinywa chako? Yaani huko kwenye maombi unaomba rama shendirere hinana mashendirere bora katarama hindora basheterere bori kalala, adui na kuamuru kwa jina la Yesu, fumba kinywa, fumba kinywa chako usiongee tena. Alafu unafika sehemu hivi mtu anataka kukusemesha, kinywa akifunguki. Majeshi majeshi. Hebu mwambie mwenzako kuna mamlaka hujaitumia. Na hauitumii kwa sababu, hebu sikiliza andiko hili. Nenda na mimi kwenye kitabu fikiri ni kitabu cha Yakobo kama sikosei. Yes, Yakobo sura ya 4. Kitabu cha Yakobo sura ile ya 4. Naanzia ule mstari wa 3. Yakobo sura ya 4 naanzia mstari wa ule wa 3. Hata mwaomba lakini hampati kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Ya kwamba kuna mtu yupo kanisani, maombi yake ya ajabu ajabu tu. Baba, naomba unipe gari ili niwakomeshe. Utawakomesha maadui zako kwa kutumia gari? Au utawakomesha yaani ile gari Mungu atakupa ukishawashinda maadui zako kama rusha roho tu. Ya kwamba walikuwa wanatamani ufe, baadaye wanakuona unaendesha gari. Wanawaza, huyu mbona tumempinga sana, ametoka wapi? Haupewi gari ili eti wakomesha. No. Yaani Mungu anakupa kama mwanangu, chukua na hii gari ili ukiwa unapita waumie sana. Lakini uombi hivyo. Alafu anaendelea mstari wa 4. Anawaita, enyi wazinzi, wanani hao? Wapenda dunia.
Hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Basi kila atakayekuwa rafiki wa dunia hujifanya. Yaani mtu akiamua tu kuwa rafiki wa dunia amejigeuza yeye mwenyewe awe adui wa Mungu. Na kuwa adui wa Mungu ni jambo la kutisha sana. Au madhani ya kwamba maandiko yasema bure, huyo Roho akae ndani yetu hututamani kiasi cha kuona wivu, ya kwamba sisi tulivyookolewa Mungu ametupa Roho Mtakatifu ambaye akikuona unaanza kugeuka, anaumia mno, anakutamani akushikilie, lakini kwa bahati mbaya sana Mungu ameweka utashi ndani ya mtu achague kila anachokitaka. Ni shetani tu, pepo peke yake ndiye huwa anamuingia mtu bila hiari. Kwa Roho Mtakatifu anaweza akakutamani, anapokuona amekuwa rafiki wa dunia anapata wivu mkubwa sana, lakini hawezi kukulazimisha. Ndio maana sasa maandiko yanasema, tazama nasimama mlangoni ninabisha, mtu akisikia sauti yangu akiufungua moyo, akifungua mlango, mimi nitaingia. Kwa hiyo Roho Mtakatifu mpaka umfungulie mlango, haingii kwa nguvu, ingawa anakutamani kwa kuona wivu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu alishatolewa, tulishapewa tayari. Kwa hiyo akitokea mtu akamtaka Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anakuja kirahisi tu. Ndio maana maandiko yanatuambia mtakeni Mungu na nguvu zake. Yaani tunafika mahali mpaka tunashawishiwa, tunajaribu kulazimishwa ya kwamba kupata nguvu za Mungu ni lazima uzitake, lazima uzitafute. Haziwezi kuja tu zikaingia vu bin vu kutokea popote. No, lazima uzitake. Sasa kwa pamoja na kwamba Roho Mtakatifu kweli yani anatutamani mpaka anaona wivu. Anaona wivu wakati gani? Unapokuwa yeye yupo akusaidie, wewe unaendelea tu na mambo yako ya kidunia. Roho Mtakatifu anawaza niko hapa nimsaidie, wewe unatafuta msaada kwa shangazi kule, kwa mjomba, ushapiga simu sijui kwa nani, unatafuta msaada. Anatamani atulie huyu nimsaidie, ushaenda, ushaipenda dunia ya sasa, ushaenda Kreste, unatafutwa, mtumishi wa Bwana uko wapi? Baba, nimekimbia mara moja hapa Mbeya, nimekuja kuhubiri kwenye mkutano wa nje. Hey, wewe kabisa. Kilichokuongoza nini? Umesikia Roho wa Bwana anasema? Baba, nafikiri hata nilisikia kwa Bwana. Hata rafiki yangu tu amenaalika, nikaona sina cha kufanya, ngoja nikahubiri. Roho Mtakatifu anakutamani, kaa chini ujifunze wewe. Tulia, omba kwanza, fanya huduma hapo. Lakini wewe huko anatafuta, anatafuta. Roho Mtakatifu anakutamani kiasi cha kuona wivu. Anasema mstari wa 6, lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema, Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. So, ukimwona mtu tu amejikweza, ujue anakaribia kushuka. Ukimwona mtu ameacha kuwa mnyenyekevu kwa sababu Mungu anamtumia, ujue anakaribia kuangamia. Ujue hata Roho Mtakatifu hayupo, adui wa msalaba. Haleluya. Haleluya. Mstari wa 7, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Kwa kuna jambo ambalo tunaliona sasa, ya kwamba mtu yeyote akiipenda dhambi lazima tu kule kwenye dunia hiyo anayoiendea ataitenda hiyo dhambi. Kwa kumbe kinachotoa watu sehemu ambako kuna nguvu za Mungu, sehemu ambako Mungu anataka kuonekana, ni ile nia ya mtu ya kutaka kutenda dhambi. Ndio maana Pastor wetu Pastor Sagana alitusomea andiko, anasema bali mfanye upya nia zenu, mfanane na Kristo. Yaani kama ni kuwaza, waze watu wanaokokaje kama Kristo alivyokuwa anataka. Kwa nini watu wanakufa kwenye dhambi? Unawaza hivyo. Lakini mtu ambaye anaipenda dunia hawezi kuwaza hivyo, anaangalia tu, niende pale nitapata kitu fulani, niende pale nitapata kitu fulani. Na kwa sababu hiyo sasa unakuta dunia imekuwa ni dunia ya Wakristo ambao hawana nguvu, matokeo yake wanategemea vitu fulani fulani. Mimi nimekataa kuwa mmojawapo kwa jina la Yesu. Sema, nimekataa kuwa mmojawapo kwa jina la Yesu. Nimekataa kuwa mmoja wao kwa jina la Yesu. Anasema mumpige shetani naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Je, utamkaribia kama hujawahi kwenda mbali? Anaposema mkaribieni Mungu, alikuwa anamaanisha kuna chance ya huyo mtu sasa kuanza kumove tena kutoka kwenye kuipenda dunia akarudi kwenye msalaba. Alikuwa anamaanisha hata kama mtu ameenda mbali na Mungu, amekosea sana, bado anaweza akarudi akamwambia Mungu, nimerudi. Alafu na Mungu hajawahi kumtupa mtu permanently. Ina maana wewe ukimkaribia Mungu na Mungu naye anakaribia. Kumbe sasa tunatakiwa tujifunze watu wa Mungu. Kadiri mtu wa Mungu unavyosogea karibu na Mungu na Mungu anasogea karibu na wewe. Utafika mahali wewe na Mungu mtakutana kabisa mahala hivi, mtakuwa kitu kimoja. Kwa nini? Kwa sababu ulikuwa uko mbali, ukisogea hatua moja naye anasogea hatua moja. Ndio maana ya hiyo, mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. That means there is two-sided movement ambayo wewe ukipiga hatua kwenda kwake na yeye anapiga hatua kuja kwako. Ukimkaribia na yeye anakukaribia, unakaribia na yeye anakaribia, unakaribia na yeye anakaribia, mpaka mna interchange, mnakuwa kitu kimoja. Maarifa ya Mungu yana flow ndani yako, unakuwa unapata hekima na ufunuo kana kwamba na wewe ulikuwa pale mbele ya kiti chake cha enzi. Wewe na yeye mnakuwa wamoja. Ndio maana Yesu akasema, ukilisoma ile andiko unamwelewa Yesu anaposema, neno langu likikaa ndani yenu na mimi nikikaa ndani yenu, ninyi mkikaa ndani yangu na mimi ndani yenu, ombeni lolote. Kwa nini? Kwa sababu condition ya kwanza ya Mkristo kuweza kufanikiwa kwenye lile analolifanya ni lazima amkaribie Mungu. Alafu unapomkaribia Mungu na Mungu naye anakukaribia wewe. Lakini hautapata hiyo nafasi ya kumkaribia Mungu mpaka umempinga shetani. Haleluya. Haleluya. Anayenielewa aseme amen. Kwa jioni ya leo nataka kukutumia maandiko haya machache. Tunaomba. Jambo la kwanza ni kumwomba Mungu. Baba, nisaidie kila chembe chembe ya kuipenda dunia iliyoingia ndani yangu leo naing'oa kwa jina la Yesu. Unaing'oa kwa hiari yako. Unaing'oa kabisa kila chembe chembe ya dunia iliyoingia ndani unaing'oa. Shetani, malaika zake, vibwengo, tamaa. Sema ni kitu gani kinacholeta ugomvi kama sio tamaa zenu? Mnaomba hampati kwa sababu mkiomba mnaomba vibaya, eti mvitumie kwa tamaa zenu. Kwa jambo la kwanza, dunia itoke ndani yetu. Cha pili, tunaomba Baba, tunakukaribia, tunaomba tukaribie sisi. Lakini kabla ya hapo lazima umpinge shetani. Na sisi hautafika mahali ukasema sasa shetani ameishaga duniani, usimpinge. Anatakiwa apingwe asubuhi, apingwe mchana, apingwe jioni, apingwe usiku. Ukiamka asubuhi unampinga, ukienda kulala usiku unampinga, ukiwa kanisani unampinga, ukiwa unatembea barabarani unampinga. Amen. Asivyo, ukimpa nafasi kidogo, anaingiza mkono, baadaye mikono miwili, baadaye miguu, mwisho wa siku anakaa mle ndani. Ukimkemea anasema unanikemeaje na wewe ni mwanangu, unanipenda wewe. Haleluya. Majeshi, majeshi. Hebu simama pale ulipo, nataka tuombe.
Mwambie tena haleluya. Haleluya. Bwana, wewe mtakatifu, Muumba wa misho ya dunia.
Bwana, haleluya. Bwana, wewe hu mtakatifu, Muumba wa misho ya dunia. Haleluya,
Hebu mwambie haleluya Bwana, haleluya Bwana, Bwana, haleluya
haleluya. Bwana, haleluya. Bwana, wewe hu mtakatifu, Muumba
Bwana, wewe mtakatifu, Muumba wa misho ya dunia.
wa misho ya dunia. Haleluya, haleluya.
Haleluya.
Bwana,
Haleluya.
Bwana, Bwana, wewe u mtakatifu, Muumba, Muumba wa
Endorekabasoyorobo-shatalaba. Endorabasendeleleleboshikayalabasetelele. Ekorabasetelemarondoroboshedele. Endelalabasendeleleleboshedele. Endelalabasandorodoboshakalalabarendere. Hebu sema Baba Mungu, sema kwa bidii, Baba Mungu, katika jina la Yesu, siku ya leo ninakataa kuwa rafiki wa dunia, kwa maana nimetambua ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninakataa kuwa rafiki wa dunia, ninakataa kuwa adui wa Mungu, ninakataa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila mahala nilipopita, kila mahala nilipoingia, nikajifananisha na watu wa dunia, nikavaa udunia, nikaipenda dunia ya sasa. Leo ninaomba Baba neema ya kutoka katika dunia. Ninakataa kuwa sehemu na rafiki wa dunia ya sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaondoa ndani yangu kila chembe chembe, kila alama za dunia zilizopenyezwa na yule adui katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila alama niliyowekewa ili nionekane rafiki wa dunia, leo ninafuta kila alama, ninafuta kila alama, ninafuta kila alama, kila tabia nilizowekewa za kunionyesha ya kwamba mimi ni rafiki wa dunia. Ninaziondoa tabia hizo, ninazing'oa kwa jina la Yesu, ninazing'oa kwa jina la Yesu. Kila alama iliyopandwa kwenye maisha yangu ya kunitambulisha Kama rafiki wa dunia. Leo ninaing'oa, ninaing'oa, ninazing'oa kila alama, ninazing'oa kwa jina la Yesu. Hebu kila mtu anza kung'oa kila alama zilizowekwa kwenye maisha yako, kukutambulisha kama rafiki wa dunia, kukutambulisha kama adui wa Mungu, kukutambulisha kama adui wa msalaba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Leo ninang'oa kila sababu, ninang'oa kila alama, nazing'oa kwa jina la Yesu. Ng'oka kwa damu ya mwana-kondoo. Anza kung'oa alama hizo, zing'oe kwa bidii, zing'oe kwa jina la Yesu. Jitoe, jitoe, jitoe. Nang'oa, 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 nang'oa kila alama, nang'oa kila sababu inayonivuta kwenda kwenye dunia kwa damu ya mwana kondoo.
Ninavunja kila neno inabashikitiri bahanda baba rabasitiri kaparandura bashababa rendiri kosata baba.
Rakapashakalabarendereboshata eriabarobashatalabarendere eriaboshekeleleborikalaba eriaboshakalalabarenderebo.
Inang'oa kila alama rimandabasitiri badosha baba randamasekitiri kapara baba randurabashitiri kapara baba. Inang'oa kila alama inayoniweka kutumika na shetani kwa damu mwana kondoo ribadabashiti randurabakapara baba randurabashitikepe randurabashababa. Kwa maana imeandikwa tumeumbwa kwa mfano na sura yake. Ribadashete randurabashaka paraba. Inaifuta kila sababu iliyosababisha nikaingia kwenye alama ya kutumika tofauti na makusudi yangu. Rabasete randurabashababa ramande basekete. Kwa maana imeandikwa mkaribieni Mungu, mpigeni shetani naye atawakimbia. Kwa sababu zozote zile zilizosababisha nikamkaribia shetani akaniwekea alama ya kuwa rafiki wa dunia mahala popote, kwa damu ya mwana kondoo. Reba kaparadaba randuna mashekete. Usione ya leo, leo ninageuza, leo ninageuza kila alama inayoshikilia, kila alama inayonivuta nyuma, kila alama inayochelewesha. Rabashataka parababa randuna masekete. Kama ni tabia leo ninaivuia kwa damu ya mwana kondoo, ninazizuia kwa damu ya mwana kondoo. Imeandikwa, mlikombolewa si kwa vitu viharibikiwavyo, ili mtoka katika mwenendo usiofaa. Ninaagiza kuanzia sasa kila mwenendo ulioniweka na kuniwekea alama kwenye ulimwengu wa roho, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, leo ninaifuta, leo ninaifuta kwa damu ya mwana kondoo, kama alivyosema, kwa kupigwa kwake mimi nimepona. Ribasete rakaparando na mashababa rianda masekete, kama ilivyoandikwa, nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini mimi ni hai. Leo naagiza kila kilichonifanya nikawa mfu kwa namna yote ile, kwa sababu za alama, kwa sababu ya alama, leo ninaifuta, leo ninaifuta, leo ninaifuta kwa damu ya mwana kondoo, leo ninaifuta kwa jina la Yesu Kristo. Reba kaparadaba ramanda masete riandu na mashaba ikapara bandu na mashete, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kaparaba, jioni ya leo tumekuja tusemezane na yeye kama alivyosema, haya njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu zitakuwa nyeupe. Ribasate riandu na mashababa ribatsakapana na baba riandu na mashete riandu na mashababa. Alama zote, alama zote nilizowekewa za tangu asili, alama zote zikabadilisha mtazamo wangu, zikabadilisha makusudi yangu, zikachelewesha wito wangu. Ribashate riandu na mashababa. Jioni ya leo, leo ninaifuta, leo naifuta kila hati ya mashtaka, leo naifuta kila hati ya mashtaka kama ilivyoandikwa, ole wa nchi na bahari, kwa maana mshtaki ameshuka kwenu. Erka paraba randu na mashete riandu na mashababa ribanda basetekepe riandu na mashababa. Yamkini kwa sababu ya hatua zangu, yamkini kwa sababu ya kuwaza kwangu, umesema tugeuze nia zetu, tufanye kuwa upya. Leo naigeuza ile nia yangu, kutaka kwangu, eribashete, nia mbaya, nia kutoka kuzimu ninaiondoa, nia ya tamaa za dunia ninaiondoa kwa damu ya mwana kondoo, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ribadabasete riandu na mashababa ribadabasatekete rianda baba riandabasete, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila alama, kila alama inayonifanya, kila alama inayonivuta nyuma, leo ninaigeuza, leo naigeuza, leo naigeuza. Ribasete riandu na mashababa, achilia, achia, achia ufahamu wangu, achilia akili yangu, achilia kutaka kwangu, achilia mwenendo wangu, achilia mwenendo wangu, kama ilivyoandikwa, basi matendo ya mwili ni dhahiri, Ndiyo haya: uasherati, uchafu, fisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usuda, ulevi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, watu watendao mambo ya jinsi hiyo hata urithi ufalme wa mbinguni. Leo ninatoka kwenye mwenendo na tamaa zote, kwenye mwenendo wa dunia kwa jina la Yesu. Wewe mfalme wa anga, wewe mfalme wa dunia, wewe baba uongo, unayefuatilia watu, unayefuatilia hatua zetu, unayeshikilia nia zetu, unayekamata ufahamu wetu ukageuza mioyo yetu kama vile Sulemani alipogeuzwa moyo na watu wake. Rekapararaba rando na mashekete. Yamkini kwa sababu zozote zilizosababisha nikageuzwa moyo, ukageuza ule uko uliowekwa ndani yangu kwa jina la Yesu Kristo. Rendamasetete randa mashababa rikaparabandonaba. Leo tunagia, tunamkaribia Mungu, tunamkaribia Mungu, tunamkaribia Mungu. Ribasekete amesema mkaribie kwenye kiti cha rehema. Leo tunakaribia, leo ninakaribia randabashekete na nia yangu yote na mamlaka yangu yote na nia yangu yote ikageuze, ikageuze kutaka kwangu, kufanya kwangu. Randabasetete riandabashababa ribashando na makaparaba rendebebesakete riandabashadababa. Leo naikuta, leo naivuta wale wanaofuatilia, wale wanaofuatilia ili kuniwekea alama, wao ni marafiki, wao ni ndugu, wanaofuatilia hatua, wanaofuatilia hatua zangu ili kuniwekea mabaya. Randabasete riamandonabashababa rikaparamandonabasete. Kwa kupigwa kwake mimi nimepona, kwa kupigwa kwake mimi nimepona. Naitumia nguvu ya msalaba, naitumia nguvu ya msalaba. Randabasete riamandabashababa rikaparamandonabasete. Naitumia damu ya mwana kondoo iliyomwagika, damu ya mikononi ribashekete, damu ya miguuni ribandunabashababa, damu ya kichwani randabasekete, damu ya ukuke ubavuni naitumia ikanikomboe. Randukosate ramandabasete ribandunabashababa rindunabakaparaba riabasete. Leo nageuza, leo nageuza na kugua mtu mwingine. Rendomasekete amesema mkiisha rikaparababa, leo atakapoingia ndani yenu mtageuzwa na kuwa watu wengine. Nageuza leo, nageuza nairudi kwenye asili yangu ribasatokopo, na kila alama zote, alama zote, alama zote za kuipenda dunia leo ninaikataa, leo ninaikataa, leo ninaikataa kwa jina la Yesu Kristo. Rekaparawanduraba riabashete randunabashababa riamandabasetete. Kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo, leo ninageuka, leo ninageuka. Lerekaparabanduraba rebadabasete ribandurabashababa. Anasema haya, njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zangu, dhambi zangu, maovu yangu, yamkini tulitenda mabaya pasipo kujua, tuliwaza pasipo kujua, tukawa sababu ya wengine kuondoka. Rekaparabanduraba ribadabasete ribandurabashababa riamandabasekete. Ule mwenendo usiofaa unaotawala, unayefunika mwili yetu, unayefunika ule wito wetu, unaofunika makusudi. Eribasate rimandurabashababa. Leo ninakataa, leo ninakataa, leo ninakataa kwenye madhabahu ya Bwana. Randabasetete ribandurabashababa. Naitumia damu ya msalaba, naitumia damu ya msalaba ya kuondoa kila machafu yote, ya kuondoa kila manuizo yote kwenye alama, kwenye alama, kwenye alama. Eribasete randurabashababa rimandurabasetete erikaparababa yandona makaparaba riabasetete erikaparababa. Anasema ili mtu ule asiyekwenda katika shauri la wasio wake, wala akusimama katika njia ya wakosaji, wala akuketi barazani penye mizaa. Ribasete, nakataa, nakataa, bali sheria ya Bwana leo nitakayependeza na kutafakari mchana na usiku. Randurabashetete ribandurabakaparaba. Leo nageuza, leo nageuza na kuwa mtu mwingine. Ribasete ribandurabakaparaba randabakaparaba. Imeandikwa, mwanangu, wenye dhambi ya kukushawishi wewe usikubali, wewe usikubali. Kila anayeshawishi, kila anayetumiwa akajua akajiweka karibu ili kunishawishi, leo ninakataa, leo nakataa kwa jina la Yesu Kristo. Leo ninakataa. Rando na makapora baba ribasetete riando basharoba. Aliyetumwa ili akupunguzie nguvu kwa sababu ya dhambi, aliyetumwa ili apunguze nguvu rindo na makaparaba, leo nakuondoa, leo nakuondoa. Uliyetumwa kuweka alama, uliyetumwa kuweka alama ribasetete riando na basharoba. Na washa moto kwa habari ya malaika, imeandikwa huwafanye malaika zake kuwa upepo na watumishi wake kuwa moto wa miali. Leo nageuka kuwa moto. Eribasete rindo na basharoba randa makaparaba ribashetete ribakamandoraba rindo na Baba iranda basetete, imeandikwa sauti ya Bwana ina nguvu, sauti ya Bwana ina adhama, sauti ya Bwana yaipasua miamba, sauti ya Bwana yaivunja mierezi ya Lebanoni. Ribashetete erika parabandura, naivunja, naituma sauti mahala popote inayovuvia mabaya, inayovuvia mabaya, reka parabandura bashekete, kwa maana imeandikwa sauti ya damu ya ndugu yako ikanililia, yamkini tulimwaga damu bila kujua, ile damu leo nainyamazisha. Eribasetete riamandura bashababa, yamkini tulimwaga damu pasipo kujua, ile damu leo inaenda mabaya, hatupati. Tunaomba eribasete riandura bashababa rakaparabandura basete, kama alivyosema wale wapendao warudi. Bwana tunaomba, Bwana tunaomba tena kwenye madhabahu yako, kila kilichoandaliwa, kila kilichoandaliwa ribasetete, waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, rimandura mashata riadabasete, alama zote, alama zote kwenye ulimwengu wa roho, alama za kunishtaki, alama za kunishtaki, alama zozote leo nazifuta, leo naifuta hati ya mashtaka inayonishtaki ili nibaki kwenye utumwa. Leo nakataa, leo nakataa kwa jina la Yesu, nakataa utumwa wa dhambi, na ukemea utumwa wa dhambi na uondoa kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu, kwenye kizazi changu na kiondoa. Imeandikwa, mtoke katika mwenendo usiofaa mliopokea kutoka baba zenu. Yamkini mwenendo wangu unafanana na wazazi wa kimwili, leo na ukataa ule mwenendo wa baba, ninavunja kwa jina la Yesu. Maagano ya familia yanayonivuta, maagano ya dhambi yanayonivuta leo kuniwekea alama, leo naziyakataa kwa jina la Yesu. Ribashetete riandurabashababa rendabakapora baba riabasete riandurabashababa. Tumepewa mtoto mwanamume na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake. Ribasete riandurabashababa randokaparaba. Tunaitumia damu ya msalaba, naitumia damu ya msalaba Ijumaa ya leo, damu ya msalaba eribasekete, kwa kupigwa kwake, kwa kupigwa kwake, kwa kupigwa kwake mimi nimepona. Rendemekokoka riabashalababa rendunabasekete.
Baba, katika jina la Yesu, ni wingi wanaoniambia hana wokovu ndani yake huyu, na mimi leo ninakukimbilia. Hebu anza kumpinga shetani, pinga shetani, pinga shetani, pinga shetani, kwa maana imeandikwa, pingeni shetani naye atawakimbia, mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Anza kumpinga shetani, pinga kwa damu ya mwana-kondoo, pinga kwenye kila eneo la maisha, na kupinga adui, na kupinga, na kupinga, na kupinga kwa damu ya mwana-kondoo.
Kupinga adui na kupinga adui kwenye maeneo yote leo, na kupinga adui, adui aliyejidhihirisha kwenye maisha yangu, amejidhihirisha kwenye huduma, amejidhihirisha kwenye kazi, amejidhihirisha mara popote. Leo nakupinga, leo nakupinga. Imeandikwa, toeni upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Leo nautoa upanga wa Roho kila adui yeyote, adui kwenye maisha yangu, adui kwenye huduma, adui kwenye wito wangu, leo nakukoa, leo nakufyeka, leo nakufyeka. Anayenivuta nyuma leo nakufyeka. Reka paramanduraba eriabasete, kwa damu mwana kondoo. Adui yote imeandikwa, adui wa mtu ni wale wa nyumbani mwake, adui wa nyumbani mwangu leo nakufuatia kwa msaada wa Bwana, nafuatia jeshi kwa msaada wa Bwana, ninaruka ukuta leo naakisa kwenye ulimwengu wa roho. Adui yeyote aliyevaa sura kama mwanadamu, aliyevaa sura kama mwanadamu akanifuata leo nakuondoa. Rendo na basekete eriabashababa eriamandabasekete. Imeandikwa, wakafanya ghasia, wakafanya ghasia juu ya Bwana, juu ya masihi wake, na tuvipasue vifungo vyao. Leo napika, leo navunja vifungo vyote, vifungo vya uovu rendo na makaparaba vinavyoletwa na adui shetani, vifungo vya uovu navunja kamba za nira, navunja kamba za nira rendo na makapa eriabasete rendo na bashababa. Mafuriko ya uovu, mafuriko ya uovu yanayonitia hofu mahala popote kwenye maisha yangu, kwenye huduma yangu, leo nakataa, leo nakataa, leo natoka kwa jina la Yesu Kristo. Rendo na bashete riamandura basata erikaparababa eriamandura basete, natoka, natoka kwenye magereza ya magonjwa, natoka kwenye magereza ya dhambi, natoka kwenye magereza yanayotumikisha eribasekete randura bashababa rendabakaparababa riabasekete rindura bashababa. Imeandikwa, akaipindua miji yake, asiyewacha wafungwa wake waende. Yamkini nimekuwa mfungwa wa shetani kwenye dhambi, leo nakupinga, leo nakupinga kwenye maisha yangu, leo nakupinga, nakataa, nakataa. Mimi sio hekalu lako, rendo na basekete, mimi sio sehemu yako, mimi sio sehemu yako. Ondoka, ondoka kwa jina la Yesu. Leo nakuamuru ondoka, nakuamuru ondoka, naachilia Moto, naachilia moto mahala popote alipokaa, hapo akaapo shetani, naachilia moto alipokaa shetani kwenye himaya yake, akajenga himaya yake na ufalme wake na system zake. Rendudabashete ribasharba randamaka paraba eriaba Arodokosete rindudabashababa randamaka parababa. Leo nakifyeka, leo navunja vitu vyote vilivyokaa ili kujadili adui yoyote, adui ya adui, adui wa huduma, adui wa kanisa, leo nakupiga kwa jina la Yesu. Adui wa kanisa leo nakuondoa ragaba rebandunabasete randunabashababa. Adui wa msalaba leo nakuamuru, leo nawatundika, leo nawatundika kwa jina la Yesu. Adui yoyote mwanzo wa mwezi huu aliyejipanga kushindana na watu wa Bwana, imeandikwa washindana na Bwana watapondwa kabisa. Randunabashekepe riabandunabashababa randunamakaparaba. Naachilia moto kwenye madhabahu ya Bwana, tunaachilia moto adui yote, adui watu wa Bwana, adui wa huduma, adui wa kanisa, adui wa Baba. Randunabashekete riabashababa. Yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Aliyejikusanya mwezi wote, aliyejikusanya ili kugeuza, kuleta balaa kwenye nyumba ya Bwana, leo nakuondoa, leo nakuondoa. Haraba reka parabandunaba rendunabeshebebe randunamakapa renduboshatakapa riabanda masekete. Naachia moto, naachia moto, naachia moto kwenye jengo vyao, naachia moto mkoa wote, naachia moto kwenye mkoa wa Dodoma. Ribashetete riamandunamasatata ribasekete. Macho ya Bwana yako kila mahali. Rende na mashetete ribashababa. Adui wa mtu wote, adui anayejidhihirisha, adui wa ndani leo nakuondoa, adui aliyekaa ndani leo nakuondoa, aliyevaa sura kama mwanadamu akajidhihirisha kama mwanadamu leo nakugeuza, leo nakugeuza, leo nakugeuza, leo nakufichua na ufichua uvuli wako na uondoa uvuli wako. Remanda basete riabashababa. Analeta migongano, analeta migongano kwenye nyumba ya Bwana leo nakuondoa, analeta fujo kwenye nyumba ya Bwana, adui kwenye kanisa, adui kwenye ministry. Ribashetete riamandunabasata rikaparababa riabasetete. Anayevuta kanisa, anayetaka kanisa lianguke leo anguke, anguke. Adui ya maisha yangu, adui ya maisha yangu. Remandunabasete riabashababa randamakaparababa ribasetete ribashababa. Leo naachia moto, nageuka na kuwa mtu mwingine. Rendunabashababa riabasekete. Adui wa maisha yangu, adui ya maisha yangu, adui wa kanisa, adui wa huduma, leo nakuachia, leo nakuachia moto, leo nakuachia moto, leo nakuachia moto. Raba ribashetete riamandunabasekete ribashababa. Adui wa watoto, adui wa kanisa, adui wa familia, aliyekaa anapanga mipango, anapanga mpango mwezi wote. Leo naagiza, nachana kalenda zenu, nachana kalenda zenu, kalenda za uovu, kalenda za uovu. Ribashekete ribashababa rendunamakaparaba riabasetete riamandunabashababa. Kwenye ulimwengu wa roho leo nakiangusha, leo naziangusha falme zote zilizojipanga, naziangusha ufalme wote. Rekaparabandunaba ribasete rendunabashababa Bararabasekete ribandunabashakata ribandunamasekete kwa damu mwana kondoo rendunabasakata. Mashujaa wote, mashujaa wote kwenye ulimwengu wa roho leo nawaondoa, adui wote leo nawazamisha, leo nawazamisha kwenye bahari ya Shamu. Leo tunawazamisha wanaofuatia watu wa Bwana, wanaofuatia maisha yangu, wanaofuatia huduma yangu, leo nawazamisha, leo nawazamisha farasi na mpanda farasi, Bwana akawatosa baharini. Rendunamashekete. Adui wa mtu huyu, adui wa mtu huyu aliyejidhihirisha, anayefuatilia, anayefuatilia raba elibasekete. Usiku wa leo, leo tunatundika, leo nawatundika, leo nawatundika raba rendunabashekete. Wamepanga, wamepanga maadui, wameweka mitego, leo naitegua, leo naitegua, leo naitegua, leo naitegua mitego ya magonjwa, mitego ya kunivuta nyuma. Rendunabashekete ribashababa. Adui wa msalaba, adui wa msalaba, kama vile pazia la hekalu lilivyochanika vipande viwili, leo nawachana chana, leo nawachana chana na makusudi yao, na wachana chana kwa jina la Yesu Kristo. Nalizungusha lile jiwe, lile jiwe lililofunika jiwe la kaburi, leo nalizungusha, leo nalizungusha. Randu na masekete ribashaba randa maka parabanduraba ribasekete riamandura bashakata rimanda basekete arandu bashaba.
Anza kuwanyausha adui wa Mungu, anza.
Kuwanyausha adui zako, waambie adui na wanyausha kwa damu ya mwana kondoo. Na ukiwa unawataja namna hiyo, unawaambia adui nyauka, watoto wangu wastawi. Adui akiwa ananyauka, kazi yangu istawi. Adui akiwa ananyauka, madhabahu hii istawi. Adui akiwa ananyauka, kanisa hili listawi. Akiwa ananyauka, ndoa za kanisa hili zistawi.
Leo nawanyausha.
Akiwa ananyauka, watoto wa kanisa hili wastawi. Anza kuwanyausha maadui, wanyaushe, wanyaushe. Nyauka, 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 nyauka kwa damu ya mwana kondoo.
Leo nawanyausha adui wa madhabahu ya Bwana, leo nawanyausha.
Adui wa madhabahu, ninakunyausha. Ukiwa unanyauka, madhabahu ya Mungu istawi. Ukiwa unanyauka, huduma zistawi. Ukiwa unanyauka, wana wa Asafu wastawi. Ukiwa unanyauka, Benaya wastawi. Rekabashando rabasadarara irakatarabashanda.
Adui kwenye makanisa, adui kwenye kanisa letu, anayekaa kwenye huduma aribasekete, leo nakunyeusha, leo nakunyeusha, nakunyeusha na kugeuza reka paraba. Adui kwa wana wa Asafu, leo nakunyeusha aliyeingia bila kujua, rendo na wasekete, anayetumiwa leo nakunyeusha kwa jina la Yesu Kristo, ili atakaponyauka tukastawi. Renda basekete, adui kwa watoto wa nyumba hii reba leo nakuagiza adui wa watoto, adui watoto wa nyumba hii leo nakunyausha, adui wa Benaya leo nakunyausha, adui wa finance leo nakunyausha, adui wa mashujaa leo nakunyausha, heri basekete, adui wa kanisa, adui wa kanisa mahala popote leo nakunyausha na kurudisha kwenu. Renda basekete, imeandikwa wala mahala pake hapakuonekana tena mbinguni, leo nakuondoa alipokaa mahala popote. Reba shekete, kwenye huduma, kwenye kanisa, kwa watoto, kwenye ministry leo nakuondoa na kuondoa kwa watu wa Bwana na kunyausha, na kunyausha leo na kunyausha leo nyauka rakapa rendo na basekete baroda basete rimanda masharaba. Adui, adui ewe adui, leo tumekujua huu nani wewe mlima mkubwa mbele za Zerubabeli, utakuwa nchi tambalale, utakuwa nchi tambalale, utakuwa nchi tambalale. Rababa ribashekete, achia wana wa Asafu, achia watoto, achia watoto, achia Benaya, achia finance, achia mashujaa, achia watu wa Bwana. Raba rimanda basekete, achia kanisa, achia kanisa, achia kanisa. Adui leo la kunyausha, adui na kunyausha, adui yote, adui ndani ya kanisa, adui nje ya kanisa, leo nakutupa nje, leo nakutupa nje na uwezo wako na utupa nje. Renda basekete eriabasharoba, leo tunafanya vita, leo tunafanya vita kama ilivyoandikwa, Bwana ndio mtu wa vita, Bwana ndio jina lake. Tunaitumia jina la Bwana kuwanyausha, kuwanyausha, kuwanyausha wote, hata mmoja. Rakaparabanduraba eribasekete, na paondoa mahala popote alipokaa, alipokaa ili kujiweka uwezo, akajenga ngome, akajenga ngome. Leo naibomoa, leo naibomoa, leo naibomoa. Bararabashitite ili watakaponyauka maisha yetu yastawi, watakaponyauka kanisa likastawi likaongezeke, watakaponyauka Benaya wakaongezeke, itakaponyauka wana wa Asafu wakaongezeke, watakaponyauka Benaya wakaongezeke, watoto wakaongezeke. Leo nakufichua, leo nakufichua adui yoyote kwenye ministry yote aliyekaa ili kupunguza hata Bwana, leo nakunyoosha, leo nakunyauka, leo naamuru nyauka, naamuru nyauka. Renda basekete, kama vile Mtume Paulo alipomkazia macho akamwambia, tangu sasa hautaona jua. Leo nakuamuru ewe adui, hautaona, hautaona jua. Raba ribashekete, atakayenyosha vipi Herode aliponyosha mkono kwa tendo watu wa kanisa, leo naagiza aliyenyosha mkono kwenye huduma, alinyosha mkono kwenye wana wa Asafu, alinyosha mkono kwa Benaya, alinyosha mkono kwa watoto, alinyosha mkono kwa finance, leo nakunyosha, leo nakunyosha, na ukata huo mkono, na ukata mkono wa mabaya, mkono wa kupunguza. Renda basekete eribashoba yanduna makaparaba eribasekete yanduna mashababa, leo na wanyausha wote, hiyo itakaponyauka maisha yetu yakastawi, watu wakaongezeke, watu wakaongezeke, maelfu kwa maelfu kwa nyumba ya Bwana. Rende beshekete eribashababa eribanda basekete, leo tunatangaza, tunatangaza, tunaweka sheria, tunaweka sheria, naweka sheria kwenye ulimwengu wa roho, atakayegusa, imeandikwa, msiwaguse masihi wangu wala msiwazuru manabii zangu. Atakayegusa Benaya akaanguke yeye, atakayegusa watoto akaanguke yeye, atakayegusa wana wa Asafu akaanguke yeye. Renda Atakayekugusa watoto akanyauke yeye, atakayegusa mtu yote anyauke yeye, atakayegusa maisha yangu anyauke yeye. Reba rinduna bashete eriba shanduna randuna basekete eriba shandaba randamaka paraba eriba shatekete eriba shaba. Achilia, achilia huduma, achilia kanisa, achilia kanisa likastawi, achilia watu wa Bwana wakastawi. Rekapalaba eriba shetete eriba nduna bashanda randamakapa eriba shetete randuna bashakapa rimanda basete eriba shanduna parabasete erimanduna bashamba. Achilia, achilia hatima zote.
Hebu sasa mwambie Bwana, ninakukaribia. Sababu imeandikwa, mkaribieni Bwana naye atawakaribia ninyi. Karibieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Hebu mwambie Bwana, ninakukaribia. Ninakukaribia, nataka niwe karibu na wewe. Ninataka niwe karibu na wewe. Nataka niwe karibu na wewe. Nataka nikufahamu. Nataka nimjue Yesu, nao nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili.
Nataka nimjue Yesu, na nizidi kumfahamu,
Nijue pendo lake na wokovu wake kamili.
nijue pendo kena wokovu zaidi zaidi zaidi
Zaidi nifahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili.
fahamu wokovu.
Hebu simama pale ulipo, nataka nikubariki na Wasafu, baki hapo hapo. Weka mikono yako juu namna hii. Wewe utasema tu amen, amen, amen. Baba, katika jina la Yesu ninawabariki watoto wako hawa. Katika jina la Yesu, adui wa familia ninakunyausha na ninaagiza utakapokuwa unanyauka, familia hiyo istawi kwa jina la Yesu. Adui wa biashara ninakunyausha, na ukiwa unanyauka, wakati unanyauka, wakati unanyauka, biashara yake istawi kwa jina la Yesu. Adui wa kazi ninakunyausha, na ukiwa unanyauka, kazi yake istawi kwa jina la Yesu. Adui wa madaraka yake ninakunyausha, wakati unanyauka, madaraka yake imarike kwa jina la Yesu. Adui wa mkataba wake ninakunyausha, ukiwa unanyauka, ninaagiza mkataba wake ustawi, mkataba wake usainiwe kwa jina la Yesu. Adui wa miujiza ninakushtaki, ninakunyausha, ninakukausha, na ukiwa unakauka, miujiza ianze kulipuka kwa jina la Yesu. Miujiza ilipuka kwa jina la Yesu. Adui wa kanisa ninakunyausha, ninakukausha, ukiwa unanyauka hatua kwa hatua, kanisa hili listawi kwa jina la Yesu. Kanisa hili listawi kwa jina la Yesu. Adui wa msalaba ninakunyausha, na ukiwa unanyauka, madhabahu hii istawi kwa jina la Yesu. Madhabahu hii ya Kristo istawi kwa jina la Yesu. Madhabahu hii ya Mungu wa kweli istawi kwa jina la Yesu. Ewe adui wa utukufu wa Mungu, adui wa utukufu wa Mungu, ninakunyausha jioni ya leo, na ukiwa unanyauka hatua kwa hatua, utukufu wa Mungu uonekane mahali hapa kwa jina la Yesu. Utukufu wa Mungu udhihirike mahali hapa. Utukufu wa Mungu uzidi mahali hapa.
Ewe adui wa watu wa Mungu, leo ninakunyausha, ninakunyausha, ninakukausha. Utakapokuwa unanyauka, watu hao wamkaribie Mungu na Mungu awakaribie kwa jina la Yesu. Adui, adui, adui wa wanawake, adui wa wanaume, katika jina la Yesu. Adui wa watoto, leo ninakukausha, ninakunyausha, unyauke hatua kwa hatua, na ukiwa unanyauka, watoto wa nyumba hii wastawi kwa jina la Yesu. Watoto wa nyumba hii wastawi kwa jina la Yesu. Watoto wa nyumba hii wastawi kwa jina la Yesu. Adui wa wanaume, leo ninakunyausha hatua kwa hatua, unyauke kwa jina la Yesu, unyauke na watakao kuona wakushangae, unyauke na kila mtu akuone ya kwamba umenyauka. Ukiwa unanyauka, wanaume wa kanisa hili wastawi kwa jina la Yesu. Wanaume waongezeke kanisani kwa jina la Yesu. Wanaume wazidi katika nguvu kwa jina la Yesu. Wanaume wahubiri injili kwa jina la Yesu. Wahubiri kwa jina la Yesu. Wafanye biashara kwa jina la Yesu. Watunze familia zao kwa jina la Yesu. Wapate heshima kwa damu ya mwana kondoo. Adui wa wanawake wa kanisa hili, adui wa wanawake wa kanisa hili, ninakuagiza kwa jina la Yesu, unyauke, unyauke toka shinani, unyauke, unyauke, unyauke. Na ukiwa unanyauka, wanawake wa kanisa hili wastawi kwa jina la Yesu. Wanawake waongezeke kanisani kwa jina la Yesu. Wanawake waongezeke kiuchumi kwa jina la Yesu. Wanawake waongezeke katika ndoa zao, wafanikiwe, wafanikiwe kwenye mambo yao yote katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Adui wa familia, ninakunyausha, na ukiwa unanyauka, familia za nyumba hizi zifanikiwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Adui wa mabinti wa kanisa hili, adui la mabinti za mabinti, adui wa mabinti Sayuni, leo ninakunyausha, ninakuondoa kwenye maisha yao, ninakunyausha ukiwa unakauka, ukiwa unanyauka hatua kwa hatua, mabinti wa kanisa hili wafanikiwe, mabinti wa kanisa hili waongezeke, wamsifu Mungu kama vile ambavyo hawajawahi kumsifu. Wamsifu Mungu katika upako mpya, wamsifu Mungu katika utakatifu, wamsifu Mungu katika nguvu, wamsifu Mungu kwa utukufu mpya. Kwa maana imeandikwa, utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkubwa kuliko utukufu wa mwanzo, katika jina la Yesu. Ewe adui wa utukufu wa Mungu, ninakunyausha hatua kwa hatua, na ukiwa unanyauka uone utukufu wa nyumba hii ukiwa unaongezeka, utukufu wa nyumba hii ukiwa umezidi, utukufu wa nyumba hii ukiwa umeongezeka, utukufu wa nyumba hii ukiwa umetamalaki, katika jina la Yesu. Hebu mtu mmoja aseme amen. Sema tena amen. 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 Umeongezeka katika utukufu, umeongezeka katika nguvu, umeongezeka katika mamlaka, umeongezeka kwa jina la Yesu. Haleluya. Basi hebu tumtolee Mungu sadaka zetu, kwa sababu baadaye tutakuwa na mkesha. Basi tufanye haraka tupate muda kidogo wa kupumzika ili tuingie kwenye mkesha wetu. Kamata sadaka yako ambayo umeiandaa